Mahakama ya Wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam Disemba 31 mwaka 2024 imetoa hukumu ya vifungo kwa watuhumiwa wanne wa makosa mbalimbali ikiwemo kosa la kufanya ukatili dhidi ya mtoto ambavyo ni kinyume na kifungu cha 169A ibara ya kwanza hadi ya pili cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Imeelezwa mahakamani hapo kuwa mnamo mwezi Februari mwaka 2024 maeneo ya Mbagala Zakhem, mtuhumiwa Elizabeth Michael Frank mwenye umri wa miaka 32 mkazi wa Mbagala Zakhem alimchoma na jalo la kupalia moto sehemu za mashavu na mdomo mtoto wa mpangaji mwenzake mwenye umri wa miaka 6. Mara baada ya kusikilizwa kesi hiyo na ushahidi kukamilika, Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mfawidhi Mwanakombo Twalib amemhukumu kifungo cha kwenda jela mwaka mmoja mtuhumiwa huyo. Vile vile Mheshimiwa Mwanakombo amewahukumu watuhumiwa wawili wa makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambavyo ni kinyume na kifungu namba 287A cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022 kwenda jela miaka 30. Mtuhumiwa wa kwanza ni Selemani Shamte mwenye umri wa miaka 18 mkazi wa Mbagala Mianzini. Mnamo mwezi Oktoba mwaka 2023 alivamia kwenye nyumba na kuiba TV moja na pesa taslimu shilingi 840,000. Mtuhumiwa wa pili ni Peter Roman, umri miaka 21, mkazi wa Chamanzi, ambaye mnamo Januari 4 mwaka 2024 alivamia kwenye nyumba na kuiba pikipiki moja. Aidha, mtuhumiwa Edward Tolo Emmanuel mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa Mbagala Mgeninani, amehukumiwa kwenda jela miaka 30 kwa kosa la kubaka ambavyo ni kinyume kabisa na kifungu cha 130 ibara ya kwanza hadi ya pili na kifungu cha 131 ibara ya kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Imeelezwa mahakamani hapo ya kuwa mtuhumiwa mnamo mwezi Juni mwaka 2023 alitenda kosa la kumbaka mwanafunzi mwenye umri wa miaka 17. Mheshimiwa Hakimu Catherine Madili ameridhishwa na ushahidi uliowasilishwa mahakamani hapo na kumtia hatiani mtuhumiwa huyo na kuamuru atumikie kifungo cha miaka 30 jela ili iwe fundisho kwa wengine. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Nuru Mangi. Endelea kuwa karibu nasi ili kuendelea kupata habari zaidi.